Mambo poa kabisa, habari za huko?
Yeah, salama kabisa. Mmeipokea saa moja mkiwa wapi?
Well, nimeipokea saa 1 nikiwa katika hoteli ya hadhi ya nyota 10 katika jiji la Urio hapa hapa Casablanca.
Ndio.
Nimepumzika sasa hivi. Sisi kwetu jua bado linawaka kweli kweli, kwa hiyo tunasubiri mpaka jua linapozama, basi Team Crown Sports tujumuike kwa ajili ya kupata chakula cha usiku.
Du. Okay, leo umepata bahati ya kushuhudia mazoezi. Kwanza tupe process ya tangu asubuhi muda ule tumeachana pale, kitu gani kilitokea, umeenda kwenye mazoezi, ni kitu gani labda mmekiona?
Well, of course, kama tulivyoripoti hapo asubuhi, tulipofika airport kulikuwa na taratibu nyingi sana ambazo zilitufanya kukaa zaidi ya masaa 3, lakini club tayari ilikuwa imeshaondoka, kwa maana kwamba viongozi, waandishi na baadhi ya mashabiki tulikuwa tunasubiria utaratibu mwingine ambao utatutoa airport, na baada ya hapo kila mtu afikie pale ambapo alikuwa amepanga kufika. Isivyo bahati, siku ya leo mazoezi ndo ametoka kumalizika, lakini kocha Fadlu hakuruhusu kamera hata kidogo wala simu kushoot kile ambacho kinaendelea, huku akiomba radhi na kutoa nafasi kwa waandishi wa habari ifikapo kesho saa 4 kamili asubuhi, ambapo kwenu Tanzania itakuwa ni saa 6 nafikiri. Hiyo ndio itakuwa fursa sasa ya kuzungumza na wachezaji, lakini kile ambacho nimekiona nimeambiwa nifanye siri, ila naamini wako serious kwa kile walichokifanya na wanalitaka kombe kurejesha nyumbani.
Okay, na ninaamini kwamba kuzuia huko kwa picha na videos ni kwa sababu ya masuala mazima ya kiufundi, si ndio?
Yes, imebainika kwamba vyombo vingi vya Morocco, wasimamizi wengi sana wa RS Berkane wamevifuata na kuvifollow kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni moja kati waandishi wa habari wa Tanzania ni moja kati ya waandishi ambao wanaripoti sana taarifa za timu zao, Simba, Yanga na Azam na timu zingine. Hivyo Mwalimu Fadlu alikuja na hiyo idea kwa kutuomba tusifanye hivyo. Unajua kwamba yeye ameshahudumu hapa na Raja, kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana inapofika katika hizi hatua. That's why unaona kwamba mpaka kufikia hivi sasa hakuna chombo chochote ambacho kimeripoti nini hasa kimeendelea katika mazoezi ya leo, msemaji anasema nini, CEO, meneja, kocha mwenyewe na baadhi ya wachezaji, huku akitupa hiyo nafasi kesho katika mazoezi ya mwisho kabla ya kuanza safari ya kuelekea Cape.
Okay, kwa hiyo vipi pia wachezaji, benchi la ufundi, ari yao ipoje kuelekea mchezo wenyewe?
Of course wachezaji wanaotaka sana mchezo, yani nimeziona sura za tofauti na robo fainali, sura tofauti na nusu fainali, yani ukiangalia ni kama vile morali ipo juu zaidi. Kocha hatumii nguvu nyingi kuwahamasisha katika mazoezi yao, wachezaji wenyewe wanafanya kila kitu 100% kwa kujituma, wanadeliver kile ambacho mwalimu anakihitaji, na mwalimu anaonekana kufurahishwa zaidi kama wachezaji wenyewe tayari wanaonyesha ni nini hasa wanakitaka. Hivyo kazi yake imekuwa rahisi zaidi yeye kuongezea kidogo tu kuelekea katika mchezo huo.
Okay, mengine ambayo labda tujayafahamu ya nyuma ya pazia ambayo yanaruhusiwa kuzungumzwa pia, Pablo, unaweza ukatuambia?
Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, nimeweza kushuhudia baadhi ya scout. Unajua hoteli yetu na hoteli ya Simba sio mbali sana, na ukiangalia upande wa hoteli yetu kuna bahari ambayo inaitenganisha na mji wa Spain. Yani nilipo mimi nauona mji wa Spain wazi kabisa, na pembeni yetu ni msitu mkubwa ambapo kwa mbali wanaonekana watu wako juu ya miti.
Unamaanisha nchi ya Hispania?
Nafikiri ni baadhi ya scouts ambao wametumwa kufuatilia haya mazoezi. Hicho ni kitu ambacho wengi wakifahamu na nahisi kwa kile ambacho kinaendelea sasa kinatoa taswira kwamba Simba ni timu ya aina gani, na wengi wanashindwa kuelewa ni mifumo ipi hasa huitumia, ndio maana hivi vitu vinazidi kuendelea. Lakini yote kwa yote tunapata good hospitality. Mimi najiandaa sasa nikaogelee sasa hivi nipate maji, alafu baada ya hapo niende gym nikae sawa, nisubirie kesho ili tuweze kupata nafasi sasa ya kuzungumza na kocha mwenyewe, kuzungumza na wachezaji kuelekea katika mchezo huu.
Kuna mchezaji anaitwa Chamou Karaboue. Kwenye mazoezi anaonekanaje? Hali kwa siku za karibuni hakuwa fit.
Well, Chamou Karaboue ni kweli hakuwa fit hususan katika mchezo wa mwisho dhidi ya KMC. Lakini ameonekana yuko vizuri sana katika mazoezi ya leo. Amejoin mazoezi yote kwa pamoja, hakufanya mazoezi ya individual, amefanya mazoezi na wachezaji wenzake, na pengine tunaweza kushuhudia backline ya wachezaji hata watatu, kwa maana kwamba akakuwepo Chamou, Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kwa kile ambacho anaamini kwamba safu ya ushambuliaji ya RS Berkane ni moja kati ya safu nzuri na bora sana msimu huu, ambapo sideline za pembeni, winga pamoja na striker zote zina uwezo mkubwa wa kushambulia kwa wakati mmoja.
Okay, Ashraf ana swali hapa.
Naam, karibu sana Ashraf, unapiga simu moja kwa moja kutoka Morocco, Casablanca.
Okay, Pablo.
Naam.
Bahati nzuri umesafiri na timu kuanzia hapa Tanzania hadi kufika huko Morocco.
Yeah.
Nataka kufahamu hali ya hewa ya huko ikoje, ni tofauti na huku hapa, kwa maana kuna changamoto yote ya kimazingira ambayo wachezaji wanaweza kuipata, kwa maana okay, pengine huku kwetu tunafahamu kwamba yes, naelewa kwamba wanahitaji adaptation ili waende wazoee, lakini pia lini wanatarajia kuondoka hapo kuelekea huko ambako mechi itapigwa?
Adaptation.
Well, nafikiri kwenye upande wa hali ya hewa hii imebaki kuwa changamoto kwa sisi nje ambao hatushiriki mazoezi, na mazoea ya Simba kuzicheza hizi mechi katika upande huu ukanda wa kaskazini umewafanya kuzizoea sana hali ya hewa. Baridi ni kali, baridi ni kali Ashraf, lakini wachezaji wote wamefanya mazoezi bila kutumia vifaa, nikisema makoti yale ya uzito kwamba baridi ni kali, lakini sisi tunaona baridi ni kali, ila kwa upande wao wamefanya mazoezi bila kuvaa hayo makoti. Na kwa upande wa maandalizi, of course kesho kutakuwa na session ya mwisho ambayo itafanyika katika hivi viwanja vya mazoezi hapa tulipofikia Zeish. Mazoezi yatakuwa ni saa 5 kwa saa za huku, ambapo huku itakuwa ni saa 7, na baada ya mazoezi saa 8 kamili mchana tutaelekea airport tena kuchukua ndege na kuelekea Berkane, ambapo kwa ndege tumeambiwa ni safari ya lisali moja kama sikosei, huku kwa basi ni safari ya masaa 5 mpaka 6.
Okay. Okay, Pablo, swali langu la mwisho kwako.
Naam.
Wanasema dalili njema huonekana asubuhi na utayari wa mchezaji kwenda kuperform unaonekana kuanzia kimazingira. Namna ambavyo umekuwa ukiwasiliana nao wachezaji, ulivyoangalia kwenye uwanja wa mazoezi, namna ambavyo wanavyotrain, wanakupa taswira gani? Kwa sababu tunafahamu wanaenda kukutana na moja kati ya timu ngumu kwelikweli, timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Unaona ile hali kwamba okay, wana uwezo wa kwenda kupambana na wakapata matokeo dhidi ya Berkane bora?
Wachezaji kichwani mwao wana vitu viwili, kwanza kuipa ushindi Simba Sports Club, na kitu cha pili ni mafanikio binafsi. Yani mchezaji anaiwaza fainali kwa kusema kwamba hili ni tobo ambalo Afrika, Europe inanitazama kwamba performance yangu huenda ikang'amua nini ambacho kinaweza kikatokea siku za mbeleni. Lakini vile vile anawaza kwamba ikitokea ninaipa ubingwa klabu ya Simba Sports Club, basi jina langu, picha yangu itabaki kwenye kumbukumbu ya vitabu kwamba mnamo msimu fulani mimi nilishiriki kikamilifu katika michezo yote mpaka kuwapa ubingwa. Ashraf, mpaka tunavyozungumza sasa hivi kuna wachezaji ambao wako kwenye ofa nzito sana. Mfano Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ana zaidi ya timu 15 zinazomhitaji.
Okay.
Na katika hizo timu 15 ni timu 3 tu kutoka Afrika.
Hizo ni za ndani umepewa hizo.
Timu zote zilizobaki ni nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezaji kama Musa Kamara ana ofa 8, ofa 3 kutoka Afrika, ofa 5 kutoka nje ya mipaka Afrika. Jean Charles Ahoua, tetesi zinasema kuna watu watatoka Spain kuja kutazama huo mchezo. Inaaminika kwamba klabu ya Almeria kutoka ligi daraja la pili la Spain pia wanahitaji huduma yake. So utaona kwamba hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vitawafanya wachezaji wauchukulie mchezo wa fainali kama moja kati ya sehemu ya kuongeza kitu katika profile zao na pia kuweka rekodi ya kwamba walicheza na kuwapa ubingwa Simba Sports Club katika michezo yote miwili ya fainali.
Bwana, mimi tunakushukuru sana Pablo, na nafikiri kesho tutakutafuta tena eh?
Yes, kesho nashukuru sana, nitakuwa macho na nitasubiria simu yenu.
Sawa, msalimie Jumayo na Jeffrey na Claudio wako hapo.
Claudio anaogelea sasa hivi, yuko kwenye maji, kwenye pool, anapata fresh air. Juma Ayo nimemwacha gym, anatengeneza mwili, na mimi sasa hivi ndo nataka kuelekea huko kuitafuta njaa, maana mnanijua kwenye kula, lazima nilifanye tumbo liwe wazi kwa ajili ya nafasi na upendeleo kwa vyakula vyote.
Yeah. Tunashukuru sana Pablo Almas.
Mngependa niwaletee kitu gani?
Leta jezi ya Wydad Casablanca.
Jezi ya Wydad inawezekana. Nilifikiria Berkane itategemea na matokeo.
Okay.
Yeah, mimi nataka Wydad, ndio chama langu.
Mimi kama utapata nafasi, naomba unifanyie interview na kocha wa Berkane, Chaban yule Mol, ni moja kati ya makocha ambao wana vitu vingi sana vya kutuambia, kwa sababu ni moja kati ya makocha wakubwa ambao wana historia ya kuchukua ubingwa wa Champions League back to back akiwa na Esperance de Tunis, lakini pia aliipa pia hiyo timu mataji mfululizo mara tatu. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi watu wanatamani kujua kutoka kwake.
Of course ni kweli umezungumza hivyo, na hata huku jina lake linaongelewa sana kwamba ni kocha mwenye mafanikio na ameipa ubingwa Berkane ikiwa na michezo 6 mkononi.
Okay.
Haijawahi kutokea katika hii ligi timu inatangaza ubingwa ikiwa na michezo 6 mpaka 7. Na ukishuhudia katika fainali za msimu huu ni moja kati ya fainali bora sana, ameruhusu mabao machache na amekuwa na kiwango kizuri sana bila kupoteza michezo mpaka kufikia hatua ya nusu fainali ambapo alifungwa goli moja tu na Constantine katika mchezo wa away. So unatarajia kuona kitu cha kipekee, and of course katika press conference na zile dakika 15 za kocha na wachezaji na waandishi, basi nitapata kuliuliza hilo swali ambalo ungetamani wewe.